Yaani kwa sasa jicho la Wasafi, jicho la Diamond Platnumz na jicho la Rayvanny ambalo limeongezeka liko kwa msanii Harmonize. Yaani mambo yamebadilika kwa kweli. Yaani kila kitu ambacho anakifanya Harmonize, basi Wasafi wako makini sana kwenda nacho hicho kitu. Wasafi wamekuwa wakimwandika Harmonize, Wasafi wamekuwa wakimharibia Harmonize. Yaani kila kitu ambacho Harmonize anafanya basi na wao wamekuwa wakifanya. Diamond Platnumz aliweza pia kumuiga Harmonize baada ya Harmonize kuachia kionjo cha mapiano na msanii Anjella, naye Diamond Platnumz aliweza kuachia kionjo hicho hicho. Sasa leo ni kwa upande wa Rayvanny, naye amekuwa sasa akimwiga msanii Harmonize. Kwa nini The One nasema hivyo? Msanii Harmonize aliweza kutangaza ujio wa kolabo kati yake yeye na msanii Legend 20%, huku akisema kwamba anataka kumrudisha mjini msanii huyo, kwani ndiye msanii ambaye aliinspire mpaka kufikia leo kuitwa Harmonize. Yaani Harmonize alikuwa akimfuatilia sana msanii 20%. Yaani inspiration ya Harmonize imetoka kwa 20%. Baada ya jambo hilo, Rayvanny akaona kwamba upepo wa kupitia ni huo huo upepo wa msanii Harmonize. Eti kupitia akaunti yake official msanii Rayvanny upande wa Insta story, jambo la kushangaza, eti ameandika hivi. Msanii Rayvanny kupitia upande wa Insta story yake ameandika hivi: It's hapa ni tusi la Kimarekani, akaandika hot, yani kitu ambacho kinakuja ni very hot. Me and my young brother Kayumba, we made African anthem banga. Baada ya Harmonize kutaka kuwasaidia wanamuziki ambao wanafanya poa sana, Rayvanny akaona naye apite upepo huu huu wa kutaka kuwasaidia wasanii ambao wako underground, ambapo kawaida Wasafi huwa hawana tabia hizo. Harmonize amekuwa akiwasaidia sana wasanii ambao wako chini, ambao hao wanafanya poa sana. Ameanza na Anjella na sasa yuko kwa 20%, lakini akaona kwamba Wasafi nao wametumia upepo wake, eti wanajidai na wao wanasaidia wasanii ambao wako underground. Kwa nini walikuwa wasifanye kabla ya kufanya msanii Harmonize? Baada ya msanii Harmonize kutangaza ujio wake na kolabo na msanii 20%, eti na wao wakajidai kuanza kuwasaidia wasanii ambao wako underground. Wewe kwa maoni yako unaipa asilimia ngapi kolabo ya Harmonize na 20% na Rayvanny na Kayumba? Na yupi unadhani amemwiga mwenzake? Ni kweli Rayvanny au Wasafi wana moyo kuwasaidia watu au wamepita njia ya Harmonize? Basi tusiongee sana, nikiwa mtu wako Theone Official, nachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo zina trend ndani na nje ya Tanzania. Sina maneno mengi, ulikuwa na mimi Theone Official ambaye nakuwa mtu wa kwanza kuletea habari moto moto, habari ambazo zinafanya kazi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji, una maoni gani? Drop comment yako chini. Ulikuwa na mimi Theone Official. Kwanza basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.